Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma min shehi yudhu fil mizani athqal min husnul khuluq, hakuna katika kitu kitakachowekwa katika mizani kikawa na uzito mkubwa sana kama tabia njema. Wa anna sahibu husnul khuluq la yablughu bihi darajat, na kwamba watu wenye tabia njema watakuwa na daraja iliyokuwa ya juu, sahibi saumi wassalat, sawa na watu wanaoswali na kufunga. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuhimiza sana mtu kuwa na tabia njema, mtu kujipamba na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wa sallam hapa anasema hakuna katika kitu kitakachowekwa katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala kikawa na uzito mkubwa sana kama kuwa na tabia njema. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, watu wenye tabia njema daraja yao itawafikia watu wenye kuswali na kufunga, kwa maana wale watu wanaoswali swala za sunna na wanaofunga saumu za sunna. Hakuna watu wenye kheri ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda kama watu wanaofanya ibada za sunna, nafila, watu wanafunga saumu za sunna, watu wanaswali swala za sunna. Sasa mwenye tabia njema daraja yake atalingana na hawa watu. Tujipambe na tabia njema ili tuende kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tuko katika daraja ya juu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na tabia njema na iwe sababu ya kutuweka katika daraja ya juu kwenye pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.